You are here, and you said you'd never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. You are here, and you said you'd never leave. We need you, Lord.
Ni lazima tujiulize kidogo vitu fulani, kusaidiana kuelewa. Mimi ni mtu ambaye napenda kufanya utafiti sana, kuchunguza mambo ili nijue maisha yanakwendaje. Nawasikiliza wataalamu, mfano wataalamu wa afya, madaktari, matabibu. Mimi nakunywa maji sana. Kati ya watu wanakunywa maji, nakunywa maji sana. Kwa siku nakunywa nafikiri si chini ya lita 5 ama 4.5 kama itakuwa ni chache. Katika masaa 24 I take not less than 4.5 liters of water. Tangu asubuhi mpaka jioni namaliza lita 3. Ile chupa ya Kilimanjaro kubwa ile ni lita 1.5. Ile nikianza kunywa asubuhi saa 6 nitakuwa nimemaliza. Nikikamata nyingine saa 12 saa 1 nitakuwa nimeimaliza. Usiku ule mpaka unaisha nitakuwa nimemaliza chupa nyingine moja au zaidi, kama nitakuwa niko macho nasoma na niko kwenye maombi. Kwa nakunywa maji sana. Sasa siku moja nikamuuliza daktari rafiki yangu mmoja, profesa yuko Mgando. Nikamwambia, doctor, nakunywa maji sana. Is there any problem? Kuna shida? Sasa no, nini? Mbona maji mazuri sana kwenye mwili yako? Maji ni chakula muhimu sana katika mwanadamu. Kama unaweza ukanywa maji na unaona mwili wako unakubali, kunywa maji. Siku nyingine nikawa napita kwenye mtandao, nikaona mahali wanasema kunywa maji mengi ni shida. Sasa nikasema hivi, mbona navurugwa? Navurugwa. Huyu ni profesa, daktari yuko Mgando. Huku kumtandao pia na mtandao ile ya mambo ya tiba, sio? Sisi ni mkana nikamata na nani? Okay, weka pembeni. Unaposikiliza taarifa mbalimbali kuhusiana na mambo ya afya, chama bana, tunakula vibaya, tunakula usile red meat, usile chakula nyama nyekundu ile, nyama ng'ombe, nyama mbuzi, jifunze kula nyama nyeupe, kula samaki, kula maneno mengi mengi mengi, mtambua acheki acheki acheki, ukienda huku unaambiwa acheki acheki, na hao wanakuambia hivyo, wanakupa sababu zao nyingi na kuonyesha kwamba madhara ya hii ni haya, madhara na hii ni haya, lakini unakuta ukichukua mfano grupu la watu 100 wanakula hivi ambavyo vinakatazwa, si wote wanaumwa, sio wote wanapata madhara. Sasa mtu anakuvurugana kuingia. Usile nyama nyekundu, wengine wanakula hizo nyama wala hawaina magoti. Unajua magoti? Gauti. Gauti. Hawapati gauti. Gauti ni nini? Gauti ni ugonjwa fulani hivi ambao unakamataga mapingili, magoti haya ama kwenye enka kule chini kwenye enka ile ya mguu. Inasema inasababisha nyama nyekundu. Hasa watu wanywa bia na kula nyama sana, sio ndio wanachukua hiyo. Lakini wengi, sio wote pia. Sio wote, wengine wanakula mpaka wanafikisha miaka 80 hamna shida. Hawaina magoti. Hawaina magoti, magoti mengine. Sasa ni nani wa kuaminiwa? Wewe unafika mahali yani ni kuchanganyikiwa. Sio anachosema. Watu mnaishi mazingira yale yale, mko exposed kwa mambo yale yale, wengine wanapata shida, wengine hawapati shida. Nilipojifunza mambo mengine yote nikasema ni utupu na kujulisha tu pia kukamata neno la Mungu. Kukamata neno la Mungu. Haya yote tutaambiana stori nyingi za kitiba, za kitabibu, madaktari, kila mmoja anakuja na la kwake. So weka pembeni, kamata neno. Kwa sababu kama ni sumu kuingia kwenye mwili wangu, zinaingiaga kwa njia nyingi. Hiyo kupitia vyakula, hiyo kupitia hewa, kupitia maji, kupitia kushikana, sumu zinaingia nyingi tu. Kwa nikamate kitu, nakamata neno la Mungu. Sio tunaelewana?
Kwa ukikaa kusikiliza sana dunia, pastor anatuambia hapa, msimsikilize nani? Neno. Ukikaa kusikiliza dunia itakuvuruga tu. Sasa mbona hapa Mwanza tuko dunia utakimbilia wapi? Kila kitu ukikamata, ukienda kwa daktari atakupa sababu 100 za kwa nini usikile. Ndio. Ukienda kununua hiki, ukisikiliza watakwambia maziwa ya unga hayo, oh yako hivi na vile, okay. Ukienda kununua maziwa fresh ya kwenye box utaambiwa Ukienda kununua juice ya kwenye box, Ukienda kununua machungwa fresh yamelimwa kwa madawa. Ukienda kununua wenyewe, sasa tuende wapi? Mbona kila kitu tu kina sababu za kutokukitumia? Umeelewa? Kila kitu kinaonekana kuwa sumu. Kwa tukimbilie wapi? Ni kwenye neno la Mungu peke yake. Neno la Mungu. Kwa hiyo tufanye bidii sana ya kulijua neno. Tufanye bidii ya kujua mapenzi ya Mungu. Tufanye bidii ya kulijua neno. Ukilijua neno ndio linakuwa muhimili wa maisha yako. Kwa sababu hata sumu ikiingia ndani yako haita kudhuru. Hata sumu ikiingia haita kudhuru. Hata ule sumu namna gani haita kudhuru. Asisemi umeila kwa makusudi, umeelewa nini? Sasa katika maisha haya itaingia tu. Lakini kama una neno, kama unajua mapenzi ya Mungu, hata iingie sumu namna gani haita kudhuru, haita kudhuru. Hata ingie namna gani. Sasa mapenzi ya Mungu yapi? Tunayafahamu baadhi ya mapenzi ya Mungu. Kwa mfano, utakapojua kwamba wewe uko duniani kwa sababu Mungu ndo kakuleta. Uko hapa kwa sababu Mungu kakuleta. Na hajakuleta tu ili uishi vyovyote, amekuleta hapa kwa makusudi. Ukijua umeletwa kwa makusudi na kuna muda wa kutumikia yale makusudi, ukilijua hilo, hayo ni mapenzi ya Mungu. Ukilijua na ukalisimamia, sumu ingie isiingie, kusudi utalimaliza. Hello. Ule sema hizi mboga unakula makabeji, unakula sijui yamelimwa kwa sumu. Michicha tunatengenezewa kwenye majumba yetu, tunazoea michicha wamepanda kwa sumu. Tutakula tunakula sumu kila siku, kila siku. Lakini ukishajua mapenzi ya Mungu na ukayasimamia, hautaondoka duniani mpaka umemaliza kusudi. Nini kitakufanya uwe salama hapa pamoja na sumu zote? Utakapoyajua mapenzi ya Mungu na kuyasimamia, haya mambo mengine yote yatapita tu, yatakuacha uko pale pale. Tunaelewana wana wa Mungu? Ushindi ni lazima na ni hakika. Ushindi ni lazima na ni hakika. Ushindi ni lazima na ni hakika. Fungua Biblia yako pamoja nami kitabu cha Luka sura ya 10. The book of Luke chapter 10 verse number 19, mstari wa 19. Luka 10:19. Luka 10:19. Tunapaswa kuyajua mapenzi. Hii dunia ina mambo mengi sana ya kukutisha, ya utambua mambo mengi. Na mnaona vyakula mnavyokula ndio maana vinaua figo, vyakula mnavyokula vinaua ini, vyakula mnavyokula vinaua moyo, kuna cholesterol, kuna madini, kuna calcium, kuna nini, inaenda imeziba mishipa ya damu. Oh, mambo mengi, kisukari nini. Sasa utasikia stori za dunia nyingi, pawepo na cholesterol, pawepo na kisukari, pawepo na mafigo, pawepo na maini, pawepo na mioyo, pawepo na nini. Tunadunda mpaka tunamaliza nini? Kusudi. Tunadunda kwa sababu dunia ina mambo mengi sana. Sana. Maadamu ujue alafu unasimamia mapenzi ya Mungu. Ukijua ukasimamia mapenzi ya Mungu, ikiingia cholesterol kwenye mishipa ya damu unaitoa. Unaituma damu ya Yesu inaingia mle ndani na yeyusha. Damu ya Yesu itaingia humo kwenye mishipa ya damu, itakula cholesterol. Halo? Itakula. Ukijua mapenzi ya Mungu vitakuwepo. Sikiliza, Kulikuwa na mwiba kwenye mwili wa Paulo, lakini alimaliza nini? Kusudi. Alimaliza kusudi. Kwa mfano, mojawapo ya kusudi ambalo kila mzazi analo hapa, mojawapo ya kusudi ambalo kila mzazi analo hapa ni kuwalea watoto wake katika njia ya Bwana. Umeelewa? Na give me cha kupigia hicho. Na kuwapasia watoto wake baton. Unajua baton? Wanakimbiza mbio, wanakimbia mbio, wanashika kijiti, unakimbia alafu unampa mwingine, alafu na mwingine anafanya nini? Anashika, anakimbia na anaenda anampasia mwingine. Unakimbiza mbio zako unampa nani? Mtoto. Mtoto anafanya nini? Anakimbiza anampa mjukuu. Umeelewa? Kwa mapenzi ya Mungu ni kwamba mzazi umalize nini? Kazi, umpe kijiti nani? Mtoto. Mtoto na akimbize. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Pawepo na cholesterol, pawepo na cholesterol, pawepo na cholesterol, pawepo na cholesterol, pawepo na cholesterol.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sivyo? Yuko contrary kabisa na medicine. Bado ukimwambia daktari hivi anashangaa, ama huyu unazungumza vitu gani, unaelewa? Unazungumza vitu gani hapa? Dunia ina mambo, isikilize, magonjwa yaliyopo sasa hivi mjini. Nafikiri labda ni 1000. Ambayo yani wewe hayo magonjwa kuna kila sababu ya kufanya usimalize miaka 10 ijayo. Umeelewa? Yaani magonjwa yaliyoko kwenye mji wa Mwanza, magonjwa yanayokuzunguka ni zaidi ya 1000 ya kukufanya wewe miaka 10 ijayo usiwepo. Nakueleza. Kwa usipojua mapenzi ya Mungu, shetani anaweza akatumia hayo kufanya nini? Kutanguliza. Lazima tujue mapenzi ya Mungu ili tuishi ushindi mkamilifu. Ukijua mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu ni neno la Mungu. Ukijua Mungu anasema nini, kazungumza nini na ukasimamia. Umenyang'anya fimbo yangu. Musa, basi Musa alitupa fimbo yake chini, ikageuka kuwa nyoka, na dunia ikatupa fimbo zao chini, zikageuka kuwa nyoka. Fimbo ya Musa ambayo iligeuka kuwa nyoka, ile nyoka ikafanya nini? Ikafungua mdomo. Ilipofungua mdomo, pakatengeneza sumaku, sumaku ya nyoka. Kwenye mdomo wa nyoka ya fimbo ya Musa pakatengeneza nini? Sumaku ya nyoka. Ile sumaku ikazivuta zile nyoka zote za fimbo za Misri ikazila.
Amen.
Alafu Musa akashika mkia wa nyoka yake ikageuka kuwa fimbo. Lakini fimbo ilikuwa ni nyoka ambayo imemeza nyoka nyingi zilizotokana na fimbo nyingi za wachawi wa Misri. Lakini Musa ameshika tu nini? Kamkia, ikageuka kuwa fimbo na kuomba msaada asaidiwe kubeba ile fimbo. Alibeba mwenyewe, kukuonyesha kwamba fimbo za dunia si chochote, si lolote, si chochote, si lolote. Hazina uzito, hazina power ambazo zinajidai kuwa nazo. Pastor wameniambia figo, sikiliza. Hilo tatizo ndani ya figo si chochote, si lolote kwa fimbo ya Mungu ambayo ni neno la Mungu. Wamekwambia moyo wako una tundu ama una ugonjwa wa moyo. Hicho walichokuambia si lolote, si chochote ukilinganisha na power ya neno la Mungu. Luka 10:19. Tuko mahali hapo. Nataka kanisa zima tusome pamoja. Tuko hapo. Luka, Yesu Kristo haya maneno anazungumza na wanafunzi wake, anazungumza na kanisa lake, anazungumza na watakatifu, anazungumza na watu wake duniani. 1, 2, 3, twende pamoja.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Tazama. Unaona anaposema Yesu Kristo. Tazama, amesema ninawapa ama nimewapa? Nimewapa. Nimewapa amri. Sasa kwenye Kiingereza, kwa Kiswahili unajua wakati mwingine anatafsiri kidogo, anakosea kosea Waswahili na anaweka okay, vinaendana lakini wanakosea. Kwenye Kiingereza amesema hivi, behold I give you power. Kwenye Kiingereza King James anasema behold, I give you power. King James amesema tazama nimewapa amri. Yaani kidogo kama kuna mtu anaweza asielewe kidogo vizuri, sawa? Lakini hii inaeleweka, sawa? Kwa Kiingereza amesema behold, I give unto you power to tread on serpent and scorpions. Power maana nguvu. Hapa akasema amri. Katika tafsiri nyingine anasema mamlaka. Katika tafsiri nyingine za Kiingereza anasema authority. Ni maana vyote ni hivyo hivyo, yani nguvu, mamlaka, amri, nini umepewa. Umepewa kitu fulani ambacho kiko zaidi ya hicho. Sawa? Kwa umepewa nguvu, mamlaka, amri. Anasema to tread, kukanyaga scorpions and snakes, nyoka na nge. Na sio hivyo peke yake tu. Anasema and over all the power of the enemy. Yaani kukanyaga juu ya nguvu zote za yule mwovu adui. Anasema and nothing shall by any means hurt you. Sasa na hakuna kitu chochote kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile kitakachowadhuru, kwa namna yoyote ile unaweza ukafikiria.
Amen.
Mimi huwa namwambia shetani hivi, shetani sikiliza, wewe ni mpumbavu na nifanye kitu. Naambia shetani wewe ni mpumbavu na nifanye kitu. Naambia nisikilize vizuri shetani. Mimi hapa hata nikitenda dhambi, shetani anifanye kitu. Shetani anifanye kitu. Hana nguvu hiyo.
Amen.
Mimi hapa hata nikitenda dhambi, shetani anifanye kitu. Kwa sababu gani? Anasema and he shall by no any means. Shetani kwa namna yoyote ile hawezi kunidhuru. Umeelewa? Mimi ni mwana wa nani? Wa Mungu. Ninapokosea nani anayenishughulikia? Ninapokosea nani ananishughulikia? Ni mzazi wangu ambaye ni Mungu. Kwa kama mimi nimekosea, shetani akileta kinamwambia, kazae wa kwako. Unaujua uchungu wa mwana?
Amen.
Uchungu wa mwana ujua mzazi.
Amen.
Na mimi nimenunuliwa kwa damu ati ya thamani ati.
Amen.
Kwa unikome kama ilivyokoma titi la mama mkwe wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukimwambia hapo shetani anakasirika, anaenda anaondoka amekasirika. Anaenda kufanya vita na Walisia na Wasagani ambao wako kanisani. Pastor hajui Walisia na Wasagani. Ukimfanyia hivyo shetani anakuacha amekasirika. Anaenda kufanya vita na Walisia na Wasagani walio kanisani. Anaenda kufanya vita na watu ambao ni mburura walio kanisani. Mimi si nimemuweza, kwa anatafuta mburura. Muulize jirani yako, wewe ni mburura? Kanisa una power isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo ushindi kwako ni lazima. Nguvu zile ambazo Yesu alilipa kanisa, adui akilijaribu kanisa, kanisa kama linajitambua na linajua linazo nguvu na likazitumia nguvu zile, yale majaribio ya shetani yote yananyamazishwa kimya. Majaribio ya shetani yananyamazishwa kimya. Tatizo kanisa alijitambui na kanisa alijui power ambazo linazo. Ni sleeping lion, ni simba aliyelala, ajawa activated. Yesu alikuwa amelala namna hii, alikuwa anajitambua. Alipoamka wanamwambia wanaangamia, akasema be still, iwepo shwari kuu, pakatulia chwa. Mwana wa Mungu, unaweza ukaenda kupima ukaambiwa figo imekufa, usilie, rudi nyumbani, kamata neno, Iambie ile figo, ukiiambia itasikia. Lile neno la Mungu ni uhai. Ulituma neno lake nalo uponya na ukutoa katika maangamizo. You speak the word. Unasema neno, umeambiwa unasema neno pale. Ye ulituma neno. Neno bado linaumba mpaka leo. Sasa unaweza kufanya hivyo kama unajua mamlaka ulionayo. Na kwa nini watu wanakuwa wanayumbayumba katika kutambua mamlaka walizonazo? Ni kwa sababu shetani kila siku anawapigia makelele mengi na wao wanamsikiliza yeye, wanaacha kujijaza makelele ya neno la Mungu. Nilikuwa nasema jana, watu wanaangalia Huba, wanaangalia Selina, wanaangalia. Hiyo ni trick ya shetani, ni trick ya adui ya kufanya kwamba kanisa lijazwe na ujinga, afu liwe linatembea sawa sawa na dunia. Kwa dunia inapokuwa inalia na lenyewe linalia, badala lenyewe kusimama katika nafasi yake. Mungu amekusudia kanisa litofautishwe na dunia. Mungu amekusudia kanisa, anachora a line of demarcation kwamba